Mbali na hayo, mbunge wa Budalangi Raphael Wanjala ametishia kuandaa maandamano na wavuvi kulalamikia kuhangaishwa na maafisa wa polisi kutoka taifa jirani la Uganda. Amesema serikali imefumbia macho swala hilo ilhali wavuvi wanaendelea kukamatwa na maafisa hao na kuitishwa hongo wanapoendeleza shughuli zao ziwa Victoria.
Mr. President, umeacha watu wetu wa Budalangi, watu wa Busia, watu wa Siaya, watu wa Bondo, sorry, watu wa Kisumu County, watu wa Migori County, watu wa Homa Bay County in the hands of foreign army. Jeshi ya Uganda imeingia Lake Victoria, wameshika watu wetu wote. Watu wetu wameshindwa kwenda kuvua samaki, na kama hawavui samaki, na hiyo ndio kazi iko, hatujui Mr. President watu wetu watafanya nini. Na huku hata wale wamesoma, serikali yenu haija create jobs ya kuwapatia job, ile imebaki ni ya kuenda baharini. Tunakuuliza Mr. President, you swore to protect our people, ulikula kiapo ya kwamba utachunga watu wetu. Hata tukiwa na wewe kwa Azimio na watu wetu wanahangaika, tutasimama na watu wetu kwa sababu hawa ndio wanatupigia kura. Vile tunaongea Budalangi alone, wale watu wameshikwa within 2 weeks ni watu 59. Hawa watu 59 Uganda wanataka kila mtu atoe 40,000. Tayari watu wetu wamekufia huko kwa sababu wamepelekwa kulima kama ng'ombe, watu wanakufa huko. Mr. President, you must come to our aid because it's only you who can protect us from Ugandans. And it is very serious. If it continues, we are going to organize for the demonstration. But we don't want to embarrass your government that it has failed to protect its own people. You took an oath that you will protect them. You have an army, you have the guns that these people contributed to because they are taxpayers.
Zaidi ya wanafunzi 1,000 katika eneo bunge la Khwisero, kaunti ya Kakamega wamenufaika na fedha za basari kutoka kwa hazina ya CDF eneo hilo. Mbunge wa eneo hilo Christopher Seka amesema eneo bunge lake ni moja ya maeneo ambayo